Tuingie kwenye somo letu. Tuna kichwa kinachosema "The rain is coming." Mvua inakuja. The rain is coming. Tunaangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 7. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 7. Soma mpaka mstari wa 10, taruka tena 15 mpaka 18.
Mwanzo 6 mstari wa 7.
Unasemaje mtumishi?
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya.
Bwana akasemaje? Ehe. Ndio. Endelea mpaka mstari wa 10.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Mstari wa 10. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem na Ham na Yafeth. Mstari
Umefika 10?
ndio.
15 mpaka 18.
Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake.
Oh yes.
Uifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu kwenye mwili wa pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti,
Tafanya agano langu nawe kuwa thabiti.
nawe utaingia katika safina, wewe na wanao
Utaingia kwenye safina wewe na watoto wako.
na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Ndiyo.
Mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Kuwa thabiti. Ndiyo. Ndiyo. Oh yes. Somo letu linasema mvua inakuja. Kila moja sema mvua inakuja. Ongeza tena sauti, sema mvua inakuja. Nini maana ya mvua kibiblia? Mvua, tafsiri ya mvua ni utele. Tafsiri ya mvua ni utele. Mvua inazungumzia utele. Ayubu sura ya 5 ule mstari wa 10, Biblia inasema Mungu ataachilia mvua. Akishaachilia mvua ataiongoza, ataielekeza, itaingia kwenye mashamba. Itakapoingia kwenye mashamba, watu watapata mavuno, tena mavuno yenye utele. Kwa hivyo mvua inazungumzia utele, lakini pia mvua inazungumzia kwa habari ya Mungu kukukumbuka. Mvua inazungumzia uwepo wa kimungu katikati yetu. Mvua inazungumzia Mungu kuhusika na mambo ya wanadamu. Mvua tafsiri yake ni utawala wa kimungu juu ya uso wa nchi. Tafsiri nyingine mvua, mvua inatumika kama adhabu ya kuangamiza watu walio waovu. Na kwa nini Mungu anaangamiza watu? Kwa nini Mungu anaua watu? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hata kama iweje hawawezi wakabadilika. Hawa wa ndani yao wana roho ya nyoka. Kuna mtu kamwe hata kaya badilike. Hawa wana roho ya nyoka ndani yao. Siasemaje mtu anachukua panga alafu anachinja mwenzake kama kuku. Huyu mtu hana roho ya kawaida, ana roho ya kishetani ndani yake. Kwa kuna baadhi ya watu ambao hawatakai wabadilike, mara ni uzao wa nyoka. Tafsiri nyingine ya mvua, Mvua tafsiri yake ni kuhifadhiwa. Mungu anatumia mvua kwa ajili ya kuhifadhi watu wake. Na Biblia inasema ya kama mvua ilinyesha siku 40, 40 mchana na 40 usiku, lakini mvua hiyo hiyo ilitumika kwa ajili ya kuangamiza watu wote walikuwa wanaishi juu ya nchi. Mvua hiyo ilitumika kuangamiza wanyama, mvua hiyo ilitumika kuangamiza miti. Na Biblia inasema hakuna kiumbe chochote kilichoweza kuwa hai katika kipindi cha siku 40. Wanadamu wote walikufa, mimea yote ilikufa, kila kiumbe kilikufa kitambaacho juu ya nchi, isipokuwa tu vile viumbe vichache ambavyo Nuhu alivichukua akaviingiza kwenye safina. Ashangalia mpendwa, wakati mvua hiyo hiyo inatumika kwa ajili ya kuangamiza watu, at the same time, wakati huo huo inatumika kwa ajili ya kumhifadhi Ayubu, Nuhu pamoja na kizazi chake. Kwa maana nimekuja kukutangazia ya kwamba wakati jaribu fulani linameza watu wengine, lakini Mungu atalitumia kwa ajili ya kukuhifadhi. Maana kuna watu wengi ambao aidha COVID iliwaua, lakini kuna watu walisurvive, na wewe ni miongoni mwao ambao uliweza kusurvive.
Amen. Amen.
Wakati watu wanakufa na COVID, wewe hakuweza kufa. Na mimi nakuja kukutangazia, wakati watu wanakufa na pressure, watu wanakufa na kisukari, watu wanatekwa, watu wanauawa, damu zinamwagika, ajali zinatokea, Bwana amenituma kwako tena mwezi wa pili, Mungu akuhifadhi wewe na watoto wako katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes.
Nimekuja kukwambia, wakati wengine wanaangamia, wewe Bwana amekuhifadhi, wewe Bwana amekuficha, hautaangamia katika jina la Yesu, hautaangamia katika jina la Yesu, hautaangamia katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Watoto wako wataangamia, mume wako amehifadhiwa, watoto wako wamehifadhiwa.
Amen. Amen.
Wakati mwingine anafunga biashara, biashara yake imehifadhiwa.
Amen.
Wakati wengine anafukuzwa kazi, wewe umehifadhiwa katika jina la Yesu. Nasimama na watu wa Jumapili hii ikija kuwatangazia wao umehifadhiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema nimehifadhiwa, sema nimehifadhiwa, sema tena nimehifadhiwa, sema kwa sasa nimehifadhiwa, familia yangu imehifadhiwa, ndoa yangu imehifadhiwa, biashara imehifadhiwa, ndugu zangu imehifadhiwa.
Amen. Nimehifadhiwa. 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 Familia yangu imehifadhiwa. Ndoa yangu imehifadhiwa. Biashara yangu imehifadhiwa. Ndugu zangu wamehifadhiwa.
Sitakufa, nitaishi.
Sitakufa, nitaishi.
Sitakufa, nitaishi.
Sitakufa, nitaishi.
Hiki kisukari hakitaniua, presha haitaniua, ajali haitaniua, haitaniua.
Hakitaniua. Presha haitaniua. Ajali haitaniua. Haitaniua.
Nimehifadhiwa.
Nimehifadhiwa.
Hey, yeah.
Yes. Yes.
My God.
Yes.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Hey.
Yes.
Hey. Imagine mvua inanyesha. Mvua hiyo hiyo inaua kila kitu kinachoitwa mwanadamu. Hey. Lakini katika gharika hiyo hiyo mtu mmoja na watoto wake wanahifadhiwa.
Amen.
Hey. Hey. Wanahifadhiwa.
Amen.
Imagine viumbe vyote vinakufa, mpaka utajiuliza, hivi huyu Mungu hana huruma? Mpaka vichanga vyote vinakufa. Na watu ambao ni wataalamu walipanda hata juu ya milima kama Kilimanjaro, lakini wote walizama. Walipanda kwenye mapaa, wote walizama.
Yes.
Ndani ya kile kinachoangamiza wengine, wewe hakitakuangamiza.
Amina.
Umepata kibali mbele za Bwana.
Amina.
Malango, umepata kibali mbele za Bwana.
Amen.
Unacho kibali cha Mungu, wewe hautaangamizwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ayayayaya.
Ayayayaya.
Hey.
Yes.
Wakati kitu jaribu lingine linakuja kwa lengo la kuwa, inaweza ikawa ni ajali, upo kwenye gari au ndani ya nyumba ikaungua, lakini kuna wale ambao wana survive.
Yes.
Hata ndege ilianguka huko Kilima, huko Victoria huko, lakini kuna wale walio survive, wale walionusurika. Na wewe ndiye miongoni watakaonusurika mwaka huu. Wewe ndio miongoni watakaonusurika. Wakati saikona tasamunge, tuna baadhi ya watu ambao vibanda vyao viliungua vyote, lakini kuna wale ambao vibanda vyao havikuweza kuungua, waliweza kunusurika. Majambazi wanaweza kupita mahali wakaiba vitu, lakini kwako ni untouchable, hakuna atakayeweza kukugusa. Walipone jicho la Bwana, walipone jicho la Bwana. Bwana anakuangalia, anasema huyu ni wangu, hii ni mali yako, hii ni dhahabu yangu. Wewe ni thamani mbele za Bwana, wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Haleluya!
Amen.
Weka mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza neema ya kuhifadhiwa.
Ninatangaza neema ya kuhifadhiwa.
Inua sauti yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza neema ya kuhifadhiwa ndani ya mwezi wa pili.
Natangaza neema kuhifadhiwa ndani ya mwezi
Natangaza neema ya kuhifadhiwa.
Natangaza neema ya kuhifadhiwa.
Mimi na familia yangu tumehifadhiwa, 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 tumehifadhiwa.
Mimi familia yangu tumehifadhiwa, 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 tumehifadhiwa.
Mwezi wa pili imehifadhiwa. Tarakaratalara lereseketekeretia rasaratalado kayasarakatala ratosakataya rayaselekereti paisorakata rakarakalakata lerosalataratia rekesakata rayasalatosa payakirata rekatalakeраtalata rayasalatalatoya reketekesea paisalarata lerasalakataya karatalazo paisolerata karislikatia ratalatalataradusha murika na masakete payasakata rekete kayasara paratalato lekesiketea rasalarata. You are here today. Uko mahali hapa, kuna baadhi ya watu ambao kama ni pressure no pengine, lakini wewe una survive. You will survive. You will survive. Kuna watu ambao kisukari kinawaua, lakini wewe hicho kisukari hakitakuua, hakitakuua, hakitakuua. Umehifadhiwa, umehifadhiwa. Resora katalala. Mvua ni ishara ya mwanzo mpya katika ulimwengu wa roho. Mvua ni ishara ya mwanzo mpya. Na Biblia inasema kwenye Mwanzo 8:18, baada ya baada ya siku 40 Mchana na usiku. Nuhu, mke wake, watoto wake, wali wake, vijana wake wakatoka ndani ya safina kwenda kuanzisha mwanzo mpya, kizazi kipya, watu wapya wenye hofu ya Mungu. Maana kila kizazi kingine ambacho ni kiovu chote kimefyekwa. Sasa nakuja Nuhu, mke wake, watoto pamoja na familia yake kwa ujumla, wanatoka ndani ya safina for a new beginning, kwa ajili ya mwanzo mpya. Na jana tulikuwa kwenye maombi, tulikuwa tunaomba mahali hapa, na mimi nikawatangazia ya kwamba Mungu anakusudia kumwingiza kila mmoja aliingia kwenye mambo ya kufunga jana. Mungu atakuingiza kwenye majira mapya. Wakati tulipokuwa tunaomba, niliona wingu limesimama juu yetu, ni kama ishara ya kwamba watu wataingia kwenye majira mapya. Wapendwa, nisikilize. Unasema mtume, Januari imepita, lakini sina chochote, sijaona jambo lolote, sijaona kitu chochote, sijaona baraka zozote, sijaona mafanikio yote. Umepita kwenye majira, aidha ni majira ya kiangazi au majira ya kusubiri. Kama nilivyosema jana, umekaa kwenye majira, aidha majira ya kiangazi ambacho huoni chochote, huoni dalili yoyote, hauoni chochote kinachoonekana, au labda ni majira ya kusubiri, lakini nimekuja kukwambia majira ya kiangazi yamekwisha ku expire, majira ya kusubiri yamekwisha ku expire. Imekuja kuingiza ndani majira mapya ya mwezi wa pili. Kama mwezi uliopita ulipita kwenye hali ngumu, ninaona mvua inakuja tena mwezi wa pili. I can see right now, vijito vya maji vinatiririka kila mahali. Umesema mtume, hali yangu ni ukame, ni mkame sana, hata ombi nayoomba nasikia ni makavu. Nimekuja kukwambia the rain is coming, mvua inashuka juu yako leo. Ukame unatoweka, hali ya ukame unaisikia ndani ya moyo wako, hiyo hali inatoweka, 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 hiyo hali inatoweka. Kanisa ya Ramo imekuja kuingiza kwenye majira mapya. Na mikono yako juu, kutoka kwenye kinywa chako hadi kwenye masikio ya Mungu. From my mouth, kutoka kwenye kinywa changu kwenda kwenye masikio ya Alpha and Omega, mwanzo na mwisho wa kila jambo. Nimekuja kutangaza juu yako, muda wako wa kutembea katika majira ya kiangazi umeexpire. Majira ya kutembea kwenye majira ya kusubiri umeexpire. I decree by the power of the Most High God, take the power, take the grace. May you be uplifted. Uinuliwe katika jina la Yesu. Tena mwezi wa pili, chemichemi zionekane, maji onekane, maji onekane, maji onekane. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea majira mapya, pokea majira mapya, pokea majira mapya, pokea majira mapya, pokea. Karatalara, Rasokata, Rayasarataya, Karatarakata, Rasokakatea, Rehatarakaya, Karasta, Payarata, Rapakatekataya, Resharakata, Retosharata, Kayasarata, Lena kaluga, lena kaluga, lena kaluga mahali ulipo, nena kwa lugha, nena kwa lugha, usiombe, nena tu kwa lugha, usiongee maneno, nena kwa lugha. Riparakatea, karata la noshala karatea, Christ. Pata mahali ukae. Yes, Lord. Yes, King of Glory. Blessed be the holy name. Blessed be the holy name. Katika mstari wa 18 ambao tumesoma, mstari wa 18 ambao tumesoma, Biblia imesema ya kwamba nitafanya nawe agano. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Agano ndilo litakalo kulinda.
Amen.
Ndilo litakalo kulinda.
Amen.
Hakuna kitu kingine kinachoweza kukulinda kati yako na Mungu isipokuwa umeingia a covenant.
Yes.
Umeingia agano na Mungu.
Yes.
Kitu kilichomlinda Daudi ilikuwa ni agano.
Yes.
Daudi alikuwa ni mwenye dhambi kukuliko wewe, lakini kilichomlinda ni agano.
Yes.
Mungu akiona agano, hata kama tena dhambi, anakuacha.
Amen.
Ndio maana usitembee ligi moja na Alex. Usitembee ligi moja na huyu mchungaji. Haujui ana agano gani na Mungu wake. Kilicholinda Ibrahimu ilikuwa ni agano. Daudi alizini kuliko jinsi unavyozini wewe. Daudi mpaka aliua ili aweze kuchukua mke wa mtu, lakini Mungu aliona agano.
Yes.
Mungu aliona agano.
Yes.
Ibrahimu alikuwa ni mwongo kukuliko wewe, mpaka alidiriki kudanganya ya kwamba huyu sio mke wangu. Mwanangu nisikilize, uongo ni uongo. Hakunaga uongo mdogo na uongo mkubwa. Kama umeudanganya kidogo ni uongo tu. Kwa Mungu hakuna dhambi kubwa na ndogo, zote ni dhambi, ndivyo Mungu anavyozihesabia. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ni mwongo, alikuwa anadanganya, lakini Mungu aliona agano. Mungu aliona agano.
Amen.
Aliona agano.
Yes.
Akiona agano, hata yule ambaye alikupelekea ukatenda dhambi, yeye ndiye anayepigwa, unabaki salama.
Amen.
Hujanielewa? Mungu analinda agano kuliko vitu vingine vyote vile.
Yes.
Yaani hata kama wewe umesababisha mimi nitende dhambi, Mungu akiliona agano anakupiga na kuua, analeta salama. Nasema mtume anaongea nini? Mfalme Abimelech ndiye alikuwa chanzo cha kuchukua mke wa Ibrahimu, lakini usiku akaja Masia mwenyewe akamwambia, Bwana, utawezaje kupanda na mke wa Ibrahimu kitandani? Ama zangu au ama zako? Jamaa chukua akarudisha mke wa watu. Bwana, chukua mali yako. Kwa bwana, ungeniambia kwamba sio dada yako, ni mkeo. Mimi nilikuwa sina, lakini nilikuwa na nia mbaya. Nikasema nasema bwana, nimeona hii ligi siwezi. Chukua mke wako.
Amen.
Mungu anaangalia agano.
Yes.
Anaangalia agano.
Amen.
Kilichopelekea mpaka Haruni na Mariamu wakapigwa ukoma ilikuwa ni Musa. Musa ndiye akaoa mwanamke wa Kushi, wanawake wa nje. Nasema labda hawa dini zingine hawa. Jamaa akavuta, alipovuta Mariamu akawa mtakatifu kumliko Yesu mwenyewe. Kuna wako wengine ambao wanajifanya watakatifu kumliko Yesu. Holy, ni wabaya hao. Haleluya mpendo. Ni wabaya. Mungu anaangalia agano ulilonalo na yeye. Lakini Yesu alitoka kwenye uzao wake.
Yes.
Mungu anaangalia agano.
Amina.
Leo aliingia naye katika agano la chumvi, akamwambia mwanangu, naingia nawe kwenye agano hili.
Yes.
Utatawala milele na hata milele.
Amen.
Mungu akatembea na lile agano peke yake. Bwana kwa sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa maana wakati mwingine huwa ninashangaa walokole sana, mwanangu, hata kama jana ulizini, ukitubu Mungu huwa anasamehe. Point nyingine, mvua ni ishara ya mbingu zilizofunguka. Mvua ni ishara ya mbingu zilizofunguka. Nimekwambia mvua ni ishara ya utele. Mvua ni ishara ya Mungu kukukumbuka. Mvua ni ishara ya Mungu kukutembelea. Mvua ni ishara ya Mungu kuhusika na mambo yetu. Mvua ni ishara ya Mungu kuadhibu wale walio waovu. So tunaishi katika dunia iliyojaa uovu. Mvua ni ishara ya mwanzo mpya. Mvua ni ishara ya agano. Mvua ni ishara ya mbingu zilizofunguka. Mvua ilionyesha upendo siku 40, mchana siku 40, usiku 40. Usidhani ni mvua ya kawaida ukasema labda ni mbingu zilikuwa zinavuja. Hapana, hii haikuwa mbingu iliyovuja. Hapana, hizi ni mbingu zilikuwa zimefunguka na Mungu ameachilia mvua juu ya uso wa nchi. Na Mungu alipoanza kuachilia mvua, imagine achana hii mvua ambayo inanyesha siku mbili tatu, alafu watu wanaanza kulia, au kama labda Dar es Salaam pale nyumba zinasombwa, watu wanasombwa, lakini ni siku 40 mchana usiku, mvua ya maana inapiga haswa, kila kitu kilizama, vilima vilizama ndani ya maji, kila kitu kilizama. Mungu akiamua, Mungu akiamua. Ndio maana baada ya pale Mungu aliweka agano la upinde wa mvua kama agano lake, ya kwamba kama hatakai aharibu tena dunia katika maji. Maana aliona kila mwaka atakuwa anaachilia gharika, lakini akaweka upinde wa mvua ili vizazi na vizazi vinapona upinde wa mvua, basi hili ni agano ambalo Mungu aliingia kati yake na Nuhu, ya kwamba hata kai aharibu tena dunia kwa kupitia maji, atapiga kwa kutumia kitu kingine, lakini si kwa kutumia maji. Anaweza akateketeza kama alivyoteketeza Sodoma na Gomora kwa moto, lakini hatatumia tena mvua. Anaweza akapiga aidha kwa COVID au katika mlipuko ugonjwa mwingine au katika hali ya kivita, lakini sio tena katika mvua. Ukiona mvua ni ishara ya mbingu zilizofunguka. Wapendwa, mbingu zikifunguka juu yako, kuna mambo yatatokea ambayo watu wengi watabaki vinywa wazi. Mbingu zikifunguka, hata wale wasiokujua watatamani wakufahamu. Mbingu zako zikifunguka, hata wale waliokutupa wataanza kukutafuta, wanatafuta namba zako za simu, wanatafuta mtaa unaoishi, watajua kama eneo gani, watatamani kujua watoto wako na kina nani, mpaka na majina yao. Watakuwa na kuuliza, hivi watoto fulani wako ngapi? Wanatamani watembelee hata nyumbani kwao, maana mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka. Wapendwa, nisikilize, unapoanza Kiwanja unashangaa umejenga, haujakaa sawa, umeoa mwanamke, hamjamaliza hata miezi miwili tayari ni mjamzito. Haujakaa sawa, umefungua biashara. Haujakaa sawa, umenunua kagari kako. Haujakaa sawa tena, kuna mahali umenunua kiwanja. Hayo sio mambo ya kawaida, ni lazima mbingu zikubali. Ratatalatoa rayatalamasakata karatalaposka leratalatosa yakamasekete lirutiligisolataya makayakarata. Bwana, kwa neno lako mbingu zako zifunguke. Ninaomba mtumishi wako, mbingu sio wazi. Angalia Bwana wa Bwana, watoto wako Jehova wametembea Masaya chini ya wingu zito, wametembea Bwana chini ya hali ngumu. Linatangaza juu yao, latangaza juu yao, hiyo hali ina expire, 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 hiyo hali ina expire. Touch, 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 touch. Pokea mguso Bwana, pokea mguso mpya. Touch wherever you are, mahali ulipo, uliyefunga moyo, touch, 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 touch. Rakataya, rakata, rakata, rakataka, rakata. Uliyefunga moyo, unaotamani ndani yako, uingie kwenye majira mapya. Taka, taka, rakataya, rakata, rakatakatea, rasokata, karata kasuka, rehantalava, rekatakaseke, rehantalafragadosa, rekakamaseketea. Touch, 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 power. Open heaven, open heaven. Mbingu zilizofunguka, mbingu zilizofunguka, mbingu yako ifunguke, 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 mbingu yako ifunguke katika jina la Yesu. Sharatala, Kayasaka, Saka, Sanda, Rakata, Ratalalo Sarataya, Karaskatalabia, Sandala Baba Seketelekate, Shakamakate. Heaven open. I decree by the power of the Most High God. I decree by the power. May your heaven open now. May your heaven open now. May your heaven open now. May your heaven open. Power come. Rekatakaso. Rakatakataya. Resokatia. Ratalatalata. Karaskata. Repakaseketea. Nakurudisha kwenye majira mapya. Majira mapya. Majira mapya. Majira mapya. Majira mapya kiroho. Majira mapya kimaisha. Majira mapya. Taka. Sarata. Rakatakata. Rela rabababababa. Rababababababa. Rababababababa. Power. Sekarakatoya. Lerosatalaria. Karasakataya. Ihantaladusalatai. Rakatekeseketia. Tayasatalaboa. Back in the touch of God. Let the grace be upon you. Let the grace locate you. Let the power locate you. Back in the power and the grace of the Most High God. I release the grace of God. I release the power. I release the grace and the power. Every upon you. Be healed now.
Fire upon you. In Jesus' name. I release fire. May the fire come upon you. I release the grace of God. I release the power. Take now. Sharakata. Reketekea. Rata. Moto Yesu. Rata na moto Yesu. Rata na moto Yesu. Power. Moto Yesu Kristo. Rekatakaya. Rata saka. Rata nakaya. Nini kinachokuzuia kwenye majira zamani? Nini kinachokutesa kwenye majira zamani? Hiyo roho ni moto hiyo. Hiyo roho ni moto hiyo. Moto Yesu Kristo. Fire. Fire. Moto Yesu. Pepo. Toka. Pepo. Toka. Mwasha tawale sasa. Mwasha miliki sasa. Mwasha tawale. Mbingu ziko wazi juu yako. Sharakata pariko sokotokratea lerasakataladia kwa moto na damu Yesu latangaza mbingu zimefunguka. Thank you, Jesus. Sharapakasea lekerakalatisa mayesarakata kwa damu ya Yesu Kristo, damu na moto ya Yesu, lavunja falme, lavunja kila mamlaka, lavunja kila sultani, lavunja kila uchawi, laharibu kila ukanda, laharibu mkono wa giza. Power kwa jina la Yesu. Rate na moto Yesu Kristo, lachila moto juu yako, lavunja vunja vifungo vyote, kamba zote zinazokuzuia usiingie kwenye majira mapya, majira baraka zako, majira mafanikio yako, nguvu za giza zinazokung'ang'ania linamuru katika jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu, mefunga siingie kwenye majira mapya, linaharibu kazi zenu sasa kwa damu ya Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu, damu ya Yesu na moto ya Yesu, lavunja vunja mapigo ya shaba, lavunja vunja kamba za mauti, linakuingiza kwenye majira yako sasa, majira ya mafanikio, majira ya kumwona Bwana, la kutoa ulipo, la kuingiza kwenye majira mapya now kwa jina la Yesu, la kuombea kwa neno la Bwana, la kuhamisha katika jina la Yesu, la kuingiza kwenye majira mapya. Vita vyako umevishinda kwa damu ya Yesu Kristo. Lavunja vunja mipango ya giza, mipango ya kichawi, rata na moto Yesu. In Jesus' name. By the power of the Most High God, I release the grace and power. I release the manifestation of the Most High God. I decree and declare every power, form of power, Rokamakatea, Leratalakaya, Sareketeketea, nakuingiza kwenye majira mapya, nakuingiza kwenye majira mapya kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, amuru mbingu ziwe wazi, mbingu zifunguke kwa ajili yako. Linafunga madirisha mbinguni, lafunga milango mbinguni, linafungulia baraka juu yako, linafungulia neema juu yako, linafungulia milango iliyofunguka, lakuingiza kwenye majira mapya, majira ya baraka zako, majira ya mafanikio, inatangaza juu yako ndani ya mwezi wa pili, inaamuru baraka kwenye mikono hii katika jina la Yesu Kristo. Roho kuchelewesha, roho kupinga, roho kuchelewesha, piga toka moto na damu ya Yesu, piga toka kwa damu ya Yesu, piga toka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mbingu zifunge mkono ndani ya mwezi wa pili, ukamshangae Bwana, ukamwone Bwana.
Sakarakata, lekarakataya. I release the touch of God. I deliver you. I set you free. Nakuingiza kwenye majira mapya, majira ya mafanikio yako, majira mapya. Mbingu zifunguke, mbingu zifunguke. Hali nzito unaisikia, hali nzito ya ndoa, hali nzito yote ile ambayo unakabiliana nayo, hiyo Power Jesus.
Ukamwone Bwana, ukamwone Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwezi wa pili.
Pale Paulo Museka, kwa moto wa Yesu Kristo, rata na moto wa Yesu, lawasha moto juu yako, lakuingiza kwenye majira mapya, lakuingiza kwenye mafanikio, lakini inua sasa, lamuri inuke na kuangaza, nguvu inayokuzuia, falme za giza, majini, mapepo, uchawi na uganga, roho yote iliyotuma juu yako, roho yote inayokupinga, roho yote inayokuzuia, mchawi ya aina yote, mganga wa aina yote, jina ambalo umetupiwa, roho ambayo umetupiwa, hiyo roho naiteketeza, hiyo roho naiteketeza. Power rata na moto wa Yesu, yeyote aliyoko nyuma yako, mganga yeyote, mchawi yeyote, namlipua na moto wa Yesu, namlipua na moto wa Yesu, nawasha moto juu yako, napiga hiyo roho, hiyo roho ya kikanga hiyo, hiyo roho ya kikanga hiyo, nilipua na moto wa Yesu, piga toka, akaondoke, piga kelele toka, piga kelele, ondoka, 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 piga toka, piga toka, hiyo roho inachomoka hiyo, ondoka,
Ukamwone Bwana, ukamwone Bwana ndani ya mwezi wa pili, milango yako ya wazi ndani ya mwezi wa pili, ukamshangae Bwana ndani ya mwezi wa pili, ukamwone Bwana ndani ya mwezi wa pili, kwa jina la Yesu.
ondoka, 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 unatoka, unatoka kwa njia ya machozi, unatoka, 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 nakuwa, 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 piga kelele, toka, piga kelele, piga kelele, aya, toka, usirudi tena kwenye mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Limeharibu kazi zako, nguvu zako nimezipiga, piga toka, makano ya naye haya, makano ya kikangayo haya, makano ya kichawi, piga, yeyuka kwa moto wa Yesu, yeyuka, yeyuka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Unapokuwa unajitoa kumtumikia Bwana, unapokuwa unajitoa kwa ajili ya ufalme wake, yes, it is a sacrifice. Ni sadaka. Muda ni sadaka, kuabudu ni sadaka. Sadaka ya aina yote unayoitoa inafanyika siri, muhuri kati yako na Mungu. Katika mbegu utakayopanda, kwa wale mnaopanda mbegu mchana wa leo, sadaka yako ikaimarishe agano kati yako na Mungu wako. Nami nimekutamkia kama mpako mafuta Bwana, ya kwamba kamwe hakuna mtu awaye yeyote alaishi juu ya uso wa nchi, la hata atakayezaliwa atakaye kuloga, hapatawahi patokee katika siku zako zote za maisha. Mtu yeyote ainuke kwa ajili ya kukuloga, kwa ajili ya kuchezea maisha yako. Agano la pili ni agano la kiuchumi, ya kwamba kamwe hautakai uwe omba omba, uishiwa na fedha, uwe omba omba. Hili agano la mchana wa leo Mungu akalione katika jina la Yesu. Mungu akalione katika jina Yesu. Ayeye, naongea na watu ambao wana imani. Sasa Mungu akalione katika jina la Yesu. Inua sauti yako kwa nguvu. Mungu akalione katika jina la Yesu. Paregesiketelekrate. Weka mbegu yako, weka mbegu yako juu. Weka mbegu yako juu, weka mbegu yako juu. Weka mbegu yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu na moto mwana kondoo, libarikiwe litukuzwe jina lako, jina lako lipitalo majina yote. Ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Asante maana ya Bwana, nimesikia sauti ya mvua tangu jana, mfalme amani, tulipokuwa mahali hapa tukiwa tunautafuta uso wako, naliona wingu Jehova, ili ni wingu la habari njema juu ya mtu mmoja mwezi huu, nami natangaza juu yake alikwenda kupanda mbegu yake, liimarisha hili agano, agano ile ikawa imara juu yake na juu ya hii madhabahu na mbele zako, ya kwamba kuna mtu awaye yote aliyezaliwa na atakayezaliwa atakayesimama mbele yake akiwa na mikono ya kichawi, atakayesimama. Linatangaza kwa neno lako ya kwamba kupitia agano hili, linatangaza kwa neno lako ili agano lithibitike ya kwamba kamwe asijawahi akawa mwombaji, akawa ni ombaomba, limara likawa imara, likawa imara ile agano, likawa imara ile agano, likawa imara ile agano, likawa imara. Sharabakatekarate la karate. Kimbiza mbegu yako, weka madhabahuni. Wale mnaopanda mbegu, kimbiza mbegu yako, panda juu ya madhabahu. Karisa krate makrata kasokota leka mama sekatalatia rayasa la krato wembao ulimwambia Ibrahimu aweke sadaka zake, alafu utapita katikati yake juu ya madhabahu. Watoto wako wamepanda mbegu, hizo ndio sadaka zao. Naomba Bwana upite katikati ya hizo sadaka mwana kondoo kwa ajili ya kuimarisha ile agano,